Yako watu watajua vile watafanya na wewe. Mambo yako ya kutumia askari, mambo yako ya kutumia tear gas, wewe, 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 tunataka tukwambie wewe Kasongo, sisi tunakuheshimu lakini hatukuogopi, na tutapigana na wewe mpaka dakika ya mwisho. Aende asiende, Kanairo aende asiende? Wacha nione watu wanasema kaende, kaende, kaende. Asanteni sana, Bwana awabariki.
Niko na seneta wa Laikipia, Mheshimiwa John Kinyua. 1 minute.
Harambee! Harambee! Nairobi muwa mnatokelezea hivi, mumesema ni one term. Hata sisi Laikipia tunasema one term. Harambee! Kwa sababu ya kuharibu uchumi, Kasongo ni kwa sababu ya kuwa na SHA ambayo haifanyi kazi, Kasongo ni kwa sababu ya kuua vijana, Kasongo ni. Tunamwambia hivi, huyu Rigathi huyu ajaribu kuguza Rigathi Gachagua, atajua, hatajua, hatajua, hatajua. Harambee! Harambee! Sisi tunasema hivi, viongozi wetu Rigathi Gachagua, Eugene Wamalwa, Kalonzo Musyoka na wale wengine wote washikane, watupatie mtu mmoja wa kufukuza Kasongo. Mnasema namna gani? Harambee! Harambee! Asanteni sana.
Niko na kijana wangu hapa, kijana shupavu, mjumbe wetu wa Starehe, Mheshimiwa Mwago. Huyu kijana anatosha atoshi? Aendelee asiendelee? Ashikiliwe asishikiliwe? Endelea mheshimiwa.
Marikiti oye! Wamama oye! Wazee oye! Vijana fire! Vijana fire! Kwanza kabisa nianze na kuwashukuru sana kwa sababu vijana saizi wamechanuka, si ni kweli? Saizi sisi tuna protect viongozi wetu, si ni kweli? Hadi Kasongo ameogopa, ameanza kutumia polisi, si ni kweli? Sisi kama vijana tumekataa kuitwa goons wa Kasongo. Tumesema lazima tu protect viongozi wetu, si ni kweli? Sisi tunasema hivi kama watu wa Nairobi, kama polisi pia wasishike vijana wetu, wasikuje kuharass vijana hapa Marikiti, washike wale halifu wenye wanafanya mahalifu. Wewe venye unafikiria unaweza kuwa dikteta hapa. Juzi tulikusikia ukiambia watu wa UDA ati zile nchi nzuri zinatawaliwa na madikteta. Hiyo utalala uote tena. Hii ni Kenya, hii si Uganda. Hii ni Kenya, hii si Uganda. Na mimi nakwambia, wakati umeanza kucheza na mambo ya polisi, umeanza kujaribu hao wananchi, umeanza kujaribu hao wananchi. Ukifikiria kuwa dikteta, wewe unajaribu Yesu na sigara. Wewe hutujui vizuri, wewe hutujui. Si ni kweli? Hatuwezi support mtu anataka kuua kina mama zetu kwa kanisa. Hatuwezi support mtu hana heshima hata kwa watoto kwa kanisa. Si ni kweli? Ni MUUAJI si MUUAJI? Ni MUUAJI si MUUAJI? Pale Eldoret 2008 nani aliua watoto na wamama kwa kanisa? Anataka kurudia hiyo tabia na hatutakubali, si ndio? Sisi tunauliza wazazi wetu, tunauliza wazazi wetu akina mama na wazee, sisi mtuombee, sisi mtuombee. Na sisi vijana kazi yetu itakuwa ni kuprotect viongozi wetu, na sisi tuna protect viongozi wetu Kenya mzima, kila mahali watakuwa. Vijana fire, vijana fire! Mtakubali viongozi wetu watishwe tena? Mtakubali? Wangapi wako ready kuprotect Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G, Riggy G?
Asante, thank you.
Asanteni sana na Mungu awabariki.